Zaatar inaweza kutumika vile vile kama dawa inayoweza kutibu viungo vya nje. Lakini kama mtu atachukua zaatar lakini akaiweka katika maji yake ya kuoga muattaran, kwanza inaleta harufu nzuri, inaondosha harufu mbaya ya kikwapa. Kama jinsi ambavyo zaatar ni mujarabu sana kwa watoto ambao wanaosumbuliwa na maradhi yanaitwa alkasahu, mifupa kuwa inapasuka pasuka au inavunjika vunjika. Tunaanza vipimo sasa vya namna ya matumizi ya zaatar. Gramu 50 ya zaatar hii utachanganyia katika ujazo wa maji ya lita 4, ndiyo ambayo itakayokuwa ikitumika kwa kunywa kila masaa mawili glasi moja. Lakini kadhalika gramu 50 ya zaatar ukiweka katika maji ujazo wa lita 4 kisha ukaoga mwili wako mzima, hii inapunguza maumivu ya rheumatism. Tukizungumza rheumatism, maanake tunazungumzia maradhi ya baridi pamoja na misuli kukakamaa. Na kwa wale kina dada wana kitu kinachoitwa urqu nisa. Urqu ni kama kimshipa kinatoka sehemu za kike kinatokeza kama bawasiri. Ujue kuna bawasiri ya nyuma na ipo bawasiri ya mbele vile vile. Sasa hii zaatar ni mujarabu sana, ghuslan wa shurban, kwa kuoga na kunywa. Lakini kadhalika na uji ambao unaweza ukapikwa ndani yake ikawekwa nini, zaatar huondosha sana mashaka ya koo. Koo inauma, lakini koo inawasha. Zaatari ni muhimu sana, na kushangaa wewe ukikosa zaatari nyumbani kwako. Iwapo mtu atachukua gramu 50 ya zaatar alafu akaipika hiyo katika maji lita 4 kisha akawa anakunywa glasi 6 kwa siku. Hii ni mujarabu sana kwa wale watu wenye mafua ya ndege. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Yoyote ambaye anataka kujiunga na darasa yetu, fika darasani kwetu, hakuna malipo hata shilingi 10. Zangu bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, Kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa yenye anwani inayosema hifdhu sihhati almawjuda wa raddu sihhati almafquda, kwa maana kurejesha afya uliokuwa nayo, kulinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na kuitazama as-sa'taru, kwa maana ye za'tar biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama jinsi ambavyo tulivyosema katika darsa letu lililopita, tulisema darsa lijalo tutaanza kutazama vipimo halisi vya za'tar kwa mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Kimaarifa tunasema wayustamalu za'taru aidan kadawain kharijiyin fahuwa yarihu al-a'saba al-murhiqa wa idha ma ukhidha au wa idha ma akhadha al-mar'u hamaman mu'attaran min mughli qawiya az-za'tar kanat lahu faidatan kabiratan kama anna al-atfala al-musabina bil-kasahi yajiduna fihi maqwiyan najiha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa hapo? Unasema wayustamalu za'taru aidan, lakini za'tar inaweza kutumika vile vile kadawain kharijii, kama dawa inayoweza kutibu viungo vya nje biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tuliona namna inavyoweza kutibu nini? Majeraha, kwa maana vidonda. Fahuwa yarihu al-a'saba al-murhiqa. Kadhalika zatari ina uwezo wa kuondosha uchovu katika sehemu ya misuli pamoja na mishipa, ikarilaksi ikawa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wa idha ma akhadha almar'u hamaman, lakini kama mtu atachukua zaatar lakini akaiweka katika maji yake ya kuoga muattaran, kwanza inaleta harufu nzuri. Yani kama kuna mtu ana tatizo lile la akikupitia hicho kijasho kinavonuka mpaka unatafuta mahala pa kuweka pua, zaatar akitumia kwa kuogea inaondosha harufu mbaya ya kikwapa, ndiyo maana yake, au majasho. Tunakwenda sawa? Tena min mughli, katika ule mchemsho wa zaatari, qawiya zaatar, basi zaatari inakuwa na nguvu sana ya kuondosha nini, harufu mbaya ambayo inaweza ikawa inatokea katika mwili wa mwanadamu, ima kwa sababu ya jasho na mfano wa mambo mengine, sawa. Lakini lahu faida, Kanat lahu faidatan kabira, lakini kadhalika inakuwa kwake ina faida kubwa. Zaatar ukiweka katika maji ya kuoga ukaogea, ina faida kubwa, inakata harufu mbaya, inabakisha harufu nzuri. Kama anna al-atfala al-musabina bilkasah, kama jinsi ambavyo zaatar ni mujarabu sana kwa watoto ambao wanaosumbuliwa na maradhi yanaitwa alkasahu. Alkasahu ni maradhi ya mifupa, mifupa kuwa inapasuka pasuka au inavunjika vunjika, mifupa yao inakuwa sio imara, maanake inakuwa miteke katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa eh? Tunakwenda sawa eh? Na mara nyingi inakuwa mifupa inakuwa katika hali ya namna hiyo kutokana na mambo yafuatayo. Moja, kwa kukosekana vitamin D ndio inaweza kusababisha hali ya namna hiyo, na hii inasababishwa na nini? Calcium pamoja na phosphor kuwa ndogo au hakuna, haziendi kwenye mifupa, na hii inatokana na kupata madhara katika sehemu ya ghuddatu durqi, tezi hizi za durqia. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo vitamin D inakosekana, ikosekana vitamin D, calcium na phosphor zinakuwa mtihani kwenda katika mifupa. Hali hii inatengeneza vitu vinavyoitwa alkasah, hasa kwa watoto. Mara nyingi wanakuwa mifupa yao inakuwa inakosa uimara, sawa, katika hali za namna hiyo. Sasa huyu mwenye tatizo la alkasah, kwa maana mifupa imekuwa dhaifu, huyu inatakiwa atumie nini? Zaatar maqwiyan najiha, kwa sababu inatengeneza nguvu katika ile mifupa, lakini kadhalika na vile vile inamfanya kunusurika na maradhi ya alkasah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tuko vizuri? Haya, tunaanza vipimo sasa vya namna ya matumizi ya zaatar. Matumizi ya zaatari, usikurupuke tu unakwenda dukani unanunua zaatari, umefika nyumbani kwako unaanza kutumia. Fata utaratibu huu, mambo yatakwenda sawa sawa. We mzee, unanielewa? 50 gharaman mina zaatar, gram 50 ya zaatar. Kipimo cha kwanza hicho ujue. Gram ngapi? 50 ya nini? Mina zaatar, ya zaatari, ila 4 litrati min alma. Hii utachanganyia katika ujazo wa maji ya lita 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Gram 50 ya zaatar utachanganyia katika ujazo wa maji lita ngapi? Lita 4. Sawa. Ujazo wa maji lita 4 ndio ambayo itakayokuwa ikitumika kwa kunywa. Sawa. Kila masaa mawili glasi moja, kila masaa mawili glasi moja. Hii ina nafasi nzuri sana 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 ya kufanya nini? Kuondosha, ya kufanya nini? Kwa maana kunusuru huyu mtoto kutokana na maradhi ya nini? Alkasah, kwa maana kuwa na mifupa iliyokosa uimara katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Ndio akidondoka kidogo kavunjika, kwa sababu mifupa calcium imekuwa mtihani, vitamin D inakosekana. Ikikosekana vitamin D, maana yake calcium na phosphorus zinakuwa shida. Kwa hali ya namna hiyo, huyu sasa anapata madhara katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo gramu 50 ziwekwe katika maji takriban yasiyopungua lita 4. Chemsha vizuri, chuja vizuri, awe anakunywa kila baada ya masaa mawili glasi moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mpaka yatapokwisha haya mambo yatakaa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini walightisalu biha yazilu ta'aba al-amma. Lakini kadhalika na mtu akichukua gramu 50 akaweka katika maji lita 4 akaacha ikaroana vizuri, kisha akaoga, hii inaondosha uchovu alioupata kutwa nzima. Tunakwenda sawa? Yani kutwa nzima, labda kwa kazi, harakati za hapa na pale na kazi ambayo ulizofanya, mwili umetengeneza uchovu, basi ukioga maji haya yenye zaatar inaondosha nini? Uchovu. Sawa? Kwa sababu kuna nishati ndani yake, hivyo mwili unapata uchangamfu, mengine anakwenda kwa uzuri biidhnillah subhanahu wa
ta'ala.
Gramu ngapi hizo? Gramu ngapi?
50.
Sasa Wayukhaffif alama rheumatism, lakini kadhalika gramu 50 ya zaatar ukiweka katika maji ujazo wa lita 4 kisha ukaoga mwili wako mzima, hii inapunguza maumivu ya rheumatism. Tukizungumza rheumatism, maanake tunazungumzia maradhi ya baridi pamoja na misuli kukakamaa. Hii inaondosha maumivu hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walmafasil, na hata kwa wale ambao wenye maumivu katika sehemu za maungio humu, sehemu kwenye maungio kunakuwa na maumivu kwenye magoti humu na nini, basi patumike zaatar gramu 50 kwa lita 4 za maji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wa urqa nisa, na kwa wale kina dada wana kitu kinachoitwa urqu nisa. Urqu ni kama kimshipa kinatoka sehemu za kike kinatokeza kama bawasiri. Ujue kuna bawasiri ya nyuma na ipo bawasiri ya mbele vile vile. Kwa hiyo hiyo inaitwa bawasiri kwa kina mama. Wapo baadhi ya kina dada au kina mama wana shida hiyo, yaani mbeleni huku kumetokeza kitu kimetoka kabisa hivi kama kishipa fulani. Sasa hii zaatar ni mujarabu sana, ghuslan wa shurban, kwa kuoga na kunywa, ni mujarab kwa ajili ya kuondosha na kutibia na kumaliza mashakili ya uruqan nisa, kwa maana lile tatizo la bawasiri ya mbele ya hawa wakina dada biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Gramu ngapi hizo? 50 gramat, kwa maana gramu 50. Tunakwenda sawa? Lakini waala kusatar, lakini kadhalika na uji ambao unaweza ukapikwa ndani yake ikawekwa nini? Zaatar, ambayo yenye ujazo wa gramu ngapi? 50. Yukhaffif izajati lkhanaqa, huondosha sana mashaka ya koo. Mtu koo inambana sana, koo inauma, lakini koo inawasha. Hii inaondosha mashaka haya. Mzee, kunywa uji wa zaatari, mambo yatakwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika na uji huo huo wa zaatar, kadhalika unaondosha taaba nafasi, kuondosha mazonge katika sehemu ya njia za upumuaji, inaondosha vizuri kabisa. Tunakwenda sawa? Kwa sababu tumeona zaatari ina nini? Ina zile situ enzimat, enzim. Na zile enzim maana yake ni zinabeba chembe chembe za umeme, ndio maana yake. Hivyo zina uwezo wa kusafisha njia za hewa, na hivyo njia za hewa zikawa salama na mambo yakaenda vizuri biidhnillah. Warabu, pamoja na maradhi ya pumu, walghuddatu durqi, na tezi zinazoitwa ghuddatu durqi. Ghuddatu durqia zinapatikana hapa kwenye nini? Kwenye shingo yako. Hapa kwenye shingo zipo hizo tezi nne, na kila tezi ukubwa wake ni sawa na punje ya mtama, lakini umbo zilivyokaa ni kalfarash, yani kama kipepeo alokunjua mbawa zake, ndio zimekaa katika umbo la namna hiyo hizo tezi. Hizi tezi kanuni yake na kazi yake huwa kama calcium ya damu ikiwa imepungua, yenye iron, yenye madini ya iron ikiwa imepungua ndani yake, tezi hizi zinatoa aina ya homoni inaitwa albaratharmon. Baratharmoni ikizalishwa katika hizo tezi, tezi hizi zinachofanya zinabadili ile calcium ambayo iliyowekwa katika hazina katika mifupa inakuwa calcium damil mutaayin. Ikikutana na madini ya fosfor hapa itabadilisha kutoka kuwa katika hali ya namna hiyo ya kuganda na kuwa hali ya umeme mwilini, ndio mwili wako unapata joto na mfano wa hayo, damu inatembea vizuri, neema inaweza kupatikana. Hizi ni ghuddatu durqi. Sasa miongoni mwa mambo ambayo zaatari inafanya, lau kama utachukua gramu 50 ya zaatari ukapikia katika uji we mzee, kisha ukanywa, basi hii ina nafasi nzuri pia kuondosha madhara katika njia za nini, za upumuaji, lakini na pumu. Na hii ghuddatu durqi itakuwa katika utaratibu mzuri wa kupangilia mfumo wa homoni inaitwa albaratharmon, ili wewe usipate madhara, mambo yaende sawa sawa. Tunakwenda vizuri? Kwa sababu homoni hii kama itakuwa inajitokea tokea ovyo ovyo tu ni hatari vile vile. Kitoka ovyo ovyo, maana yake inawezekana ukapata vitu anaita anakras, Ndio ikatoka na kile kidubwasha hapa goita katoka na hii kwa sababu ya kukosekana kwa madini joto ujue. Tunakwenda sawa? Haya, Mungu ajalie kila la kheri, mambo yaende vizuri. Zaatari ni muhimu sana, na kushangaa wewe ukikosa zaatari nyumbani kwako. Tunakwenda sawa? Lakini watanawulu sitti kasati min mughli zaatari yanfa'u lisuali diki. Lakini kadhalika iwapo mtu atachukua gramu ngapi? 50 ya zaatar, alafu akaipika hiyo katika maji lita 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha akawa anakunywa glasi 6 kwa siku. 6 kwa ngapi? Sasa piga mahesabu ili uzipate glasi 6 ni masaa mangapi? Ili upate 6 ndani ya siku moja. Wewe mwenyewe utapiga hesabu utapata majibu sawa sawa. Sawa? Min mughli zaatar, katika ule mchemsho wa zaatari, yanfau lisuali diki. Hii ni mujarab sana kwa wale watu wenye mafua ya ndege. Nikisema mafua ya ndege ni allergy, eh? Naelewa. Kwa hiyo kuna mtu ana allergy mbaya sana, hata kupumua kwake kunakuwa tabu na shida, kwa sababu ya njia hizi za upumuaji zinakuwa na shida, ana allergy mbaya, akipata vumbi kidogo mnamuonea huruma. Basi hii ni nzuri sana kuweza kumsaidia. Mwingine akisikia tu harufu ile ya perfume tu tatizo. Mwingine akipata moshi kidogo shida. Yani kila mmoja ana mashaka yake. Sasa lau kama utachukua gramu 50 ya zaatar ikachemshwa katika maji ambayo yenye ujazo wa lita ngapi? 4, alafu kisha baada ya hapo akanywa huyu mtu kwa siku glasi 6, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yanfa'u lisuali diki, ni mujarabu sana kwa mtu mwenye mafua haya na hata ya ndege biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri itakwenda kupatikana biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, hii ni taarifu ya aina ya matumizi ya zaatari na ujazo wake katika aina hii. Inshallah darsa la kesho tutaendelea pia kutazama kwa maradhi mengine zaatari inatumika kwa ujazo gani na katika utaratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar, kilichoandikwa na bwana mkubwa huyu al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi. Huyu ni raisu majlis idarati hayati al-i'jaz al-ilmi lilqurani was-sunna. Huyu ndio bwana mkubwa. Kwa hiyo wale wazee wa PDF, kitafute kitabu hiki katika PDF zenu huko, unaweza ukakipata, lakini pia madukani unaweza ukakipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala inshallah. Na jambo la mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Allah tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Yoyote ambaye anataka kujiunga na darasa yetu, fika darasani kwetu, hakuna malipo hata shilingi 10. Ni wewe kufika muda wa darsa, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza Pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.